Wewe hatari.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Abbas.
أهلا وسهلا، كيف الحال؟ كيف الأيام؟
الحمد لله، الحمد لله. Vipi salama?
Tuko
Tuko hapa tu.
Ndio.
Sijakuamkia basi.
Hali yako bwana?
Salama. Alhamdulillah.
Tunawasikia, tunawaona. Allah ametukutanisha.
Alhamdulillah Sheikh.
Bwana, tuko pamoja.
Sheikh, ala matukufu hapa Sheikh Asirobedwa. Mwanachuoni kama huyu. Mimi sikubali.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin ya Rabbi.
وعلينا انك انت التواب الرحيم.
آمين يا رب.
اللهم يسر لنا كل عسير.
Amin.
اللهم يسر لنا كل عسير.
Amin.
اللهم يسر لنا كل عسير.
Amin.
وقنا فينا عجل خير قدير.
Amin.
اللهم احفظنا عن عيون الناظرين وقلوب الحاسدين.
آمين يا رب. آمين. آمين.
اللهم امنا يا رب العالمين.
آمين.
برحمتك يا ذا الجلال والاكرام.
آمين يا رب.
يا ذا الجود والإحسان.
آمين.
برحمتك نستغيث.
يا رب.
برحمتك نستغيث.
يا رب.
أغثنا يا مغيث.
يا رب.
أغثنا يا مغيث.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد.
Naam, nashukuru alhamdulillah, nilikutana na mwalimu wangu, shekhe wangu, alhamdulillah, tunaelekea sasa, tunaelekea hivi sasa haram kupata zile thawabu 100,000 pamoja na Sheikh Machilenga, alhamdulillah rabbil alamin, na Sheikh Mahdi huyu hapa, tumekutana tu barabarani coincidence. Huu mtaa wa Tanzania wengi unaitwa Ibrahim Khalil, unaweza ukikaa hapo utakutana nao,
Na makhalili watakuwa wengi makhalili.
Lakini tuna furaha sana kukutana na wapenzi hawa katika barabara, alhamdulillah. Nami ndio najitayarisha, nachukua kitu nielekee huko inshallah. Asante sana, asante, asante, asante.
Unaposema tafiti.
Inshallah Sheikh, asante.
Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 24 mwezi huu wa sita mwaka wa 2026. Hii ni barabara ya Ibrahim Khalil Road, moja kati ya barabara kubwa sana. Taasisi nyingi za Tanzania ziko katika hii barabara. Hivi sasa unaona msafara wa watu wanatoka sehemu mbalimbali kwenye mahoteli yao kuelekea katika msikiti. Msikiti nyuma yangu huko ndo tunaelekea, msikiti uko nyuma yangu. Tuko na Sheikh Twaha Suleiman Bane, tuko na Sheikh Machalenga ambapo tunaelekea. Sheikh Machalenga, leo ndio usiku wa watu kuelekea katika viwanja vya Mina, una lipi la kusema?
Kwa kweli nachosema ni tunasubiri muda ufike na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahujaji wetu hawa aendelee kuwapa afya njema tukaweze kutekeleza ibada hiyo ya hija. Mwezi 8 tutakuwa hapo Mina na mwezi 9 tutaelekea katika viwanja vya Arafat, na kama tunavyoelewa kwamba hiyo Arafa ndio ukamilifu wa ibada ya hija. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe katika hili.
Yote kwa yote, Sheikh Machalenga, hebu onyeshe hoteli na hoteli tunapotoka na msikiti, waone watu.
Tunaotoka ni hii hapo.
Hoteli ni hii hapa.
Na tulisema kwamba tunataka kuwaweka watu karibu ili wawe karibu na msikiti.
Na msikiti, Mashaallah,
Msikiti huo hapo. Ni kiasi cha mwendo wa dakika 4-5.
Dakika 4-5. Shukrani.
Kiasi cha dakika 4.
Sheikh, umesahau nini?
Nusu.
Umesahau nusuki? Twende, sisi tutakuombea huku. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Twaha amesahau nusuki, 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 nitaonyesha nusuki ni hii hapa.
Naam. Na bila
Hii ndio nusuki, bila hii uendi, unakamatwa na unarejeshwa. Kwa hiyo Sheikh Twaha amesahau, lakini kwa sababu hotelini kwetu hapo karibu, tunaona jengo refu hilo kwa nyuma na msikiti kama unavyouona huo hapo. Kwa hiyo sisi hapo tunaenda kuswali magharibi. Wetu wengine wanatoka mbali, wametembea huko nusu saa, masaa mawili, masaa matatu. Wanakaa kwa mujibu wa Sheikh Machalenga anakuita Manzese au Lakini sisi tuko
Manzese, naam. Tuko hapa Kariakoo.
Sisi tuko hapa hapa Kariakoo, hatutoki. Ni kawaida kwa taasisi ya iTravel, inachoahidi ndicho inachotimiza. Hivi sasa tunaenda msikitini, hilo hapo saa mnaliona hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo. Tunaingia msikitini, tukitaka tunaswali kwenye matenite hayo.
Hapo nayo imewekwa kitengo maalum hicho, watu wengi wanaswali hapo. Uwanja wa Njiwa ndio huo hapo. Safiri na iTravel upate raha kama hizi, unapata kumbukumbu, unapata matukio, kila kitu update unapata. Ni mimi Saimu Gwao kama nilivyokuambia, tarehe 24 leo usiku tutakuwa live, tutaonyesha matukio yote ambapo kesho tutakuwa katika mji wa Mina. Mina kesho kutwa tunakuwa Arafa, ndio rasmi ibada ya hija inatarajiwa kuanza leo leo.
Kheri, habari za hija? Mnatuombea jamani, lakini amin ya Rabbi, amin. Tunaombea nchi yetu. Amin ya Rabbi. Tunaombea familia zetu. Wallahi amin. Alhamdulillah. Amin. Haji mabrur. Amin. Tunashukuru sana mama. Tunashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa
Naam, mimi naitwa Maliki Eriki. Ni ujaji alhamdulillah, namshukuru Allah na nimesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Maka Mukarrama kwa taasisi inaitwa iTravel. Na alhamdulillah hapa nilipo niko na viongozi wangu miongoni mwa viongozi bora alhamdulillah niliwahi kukutana nao. Sasa mimi ni hija yangu ya kwanza. Alhamdulillah, elimu tunapata, kusema na ukweli, jinsi ya kuiendea ibada muhimu ya hija kutoka hatua kwa hatua toka tulivyokuwa Dar es Salaam alhamdulillah mpaka na hapa madarasa yanaendelea, na ametuahidi walimu wetu mpaka tutakapofika viwanja vya Arafa pia kutakuwa na mwongozo. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin.
Kabla hujamaliza yote kwa yote, nani umemwombea au nani unataka aje mwakani?
Wallahi mimi nimewambia watu wengi, lakini miongoni mwao yupo kakaangu anaitwa Nurdin Bilali, meya wa jiji la Dar es Salaam Ilala. Pia mamangu mkubwa anaitwa Hawa, dada yangu anaitwa Tausi na marafiki zangu pia nimewatakia heri.
Mbona Tausi tunayegombea mimi na wewe?
Ana wajina yake anaitwa Tausi pia.
Meya naye unapendekeza aje na taasisi gani?
I Travel, hamna taasisi nyingine naimwombea nayo kwa sababu mimi nimeenjoy. Wametulea vizuri walimu wetu, viongozi wetu, tumefikia sehemu nzuri.
Hebu waonyeshe hoteli.
Nakwambia hoteli yetu baada ya hiyo hotel, nyuma ya hiyo hotel Westleet Hotel, nyuma yake ndo kuna hoteli yetu mpaka hapa manake Msikiti huu hapa.
Na msikiti uko wapi? Uko wapi?
Allahu Taala Rabbul Alamin huu hapa.
Ah, twendeni. Twendeni.
Alhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huyo mdogo wake na meya wa jiji la Dar es Salaam. Meya, unasikia taarifa za mdogo wako huko?
Niko na mwalimu.
Meya, unasikia taarifa za mdogo wako huko? Mwakani inshallah tunategemea kuwa wote na taasisi hii ya iTravel. Usije ukajichanganya utaenda na taasisi zingine. Utakaa Mbagala kuu. Msikiti utakuwa unausikia tu. Sisi hapa ikimaliza azana tukishaswali tunarudi zetu hapo.
Tunasubiria.
Tunapumzika, tunasubiria nini sasa? Tunasubiria Isha.
Wannan shine aikin hajji in baka samu ka yi shi ba kuma kaga ka kashe kuɗi.
Gaskiya kan. Ya aka yi? Muna sallah ne.